Nao bado sijapona, hata mapenzi ulioniacha nayo yamebaki jina. Hospitali za dunia nzima nimezunguka kote, nimepima, majibu hakuna. Hata goma sina, presha sina, gonjwa sina.
Yes, kwa wajanja wote tayari wapo nasi kupitia Longa TV ndani ya YouTube channel. Mimi naitwa Jackson Victor Jembe, the baddest presenter in town. And of course kama ni mpenzi wa mitandao ya kijamii, design kama hii habari haikuweza kupita kutokana na ilikopo kirana kupitia social network. Amini hapa nazungumzia Instagram, Facebook na sehemu mbalimbali ambapo design kama wasanii wako wanakuwa wana log in kwa ajili ya kupromote zile business zao. Story bwana inahusiana na kuvurugika kwa kundi ambalo liko chini ya msanii mkongwe katika tasnia ya Bongo Flava. Jamaa anafahamika kwa jina moja tu la Alikiba na lebo yake inafahamika kwa jina moja tu la King Music Presents. Sasa hii lebo haina muda mrefu sana, ina muda mchache tangia imeweza kuintroduciwa na Alikiba. But for this time tunafahamu kwamba hii lebo design kama kuna baadhi ya wasanii ameweza kuchukua time yao na kuamua kuseparate. Mmoja kati ya msanii ambaye ameweza kusepa na kuandika ujumbe mrefu kupitia akaunti yake ya Instagram, jamaa anafahamika kwa jina moja tu la Killy, lakini pia kuna msanii anafahamika kwa jina moja tu la Chidi. Au ni moja kati ya wasanii ambao wamethibitisha kutoka katika kundi hilo hapo ambalo linasimamiwa na Alikiba. Sababu ya wasanii hao kutoka haikuweza kuwekwa wazi, lakini kuna baadhi ya rumors ama story ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii ni kwamba inasemekana kwamba mtangazaji wa Clouds Media for this time anafahamika kwa jina moja tu la Diva the Boss ni moja kati ya chanzo cha hawa washikaji kuamua kuseparate ama kutoka chini ya umiliki wa Alikiba. Sasa watu wengi wana doubt na kwa vipi Diva the Boss kuweza kuhusishwa wakati tunafahamu back in the days Diva the Boss ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa akimpromote Alikiba, lakini pia akimsifia, na ni moja kati ya mtu ambaye alifahamika kama ni Team Kiba kutokana alikuwa akiponda timu pinzani. Amini hapa anazungumzia Team Mondi. Sasa baada ya rumors kuwa kubwa, mwisho wa siku bwana, kila kitu kikawa hadharani baada ya Alikiba kuweza kuposti kitu fulani hivi, afu mwisho wa siku akaweka hashtag ambayo design kama mwanadada iliweza kumgusa kwa namna moja ama nyingine. Si ndipo Diva akaamua kushuka na posti ndefu kupitia akaunti yake ya Instagram design kama kishout out, lakini pia akupenda na lile jina ambalo ameweza kuitwa na Alikiba, ambapo Alikiba aliweza kuposti kupitia posti yake ndani ya akaunti yake ya Instagram. Sasa mambo yote yakawa hadharani, yani hapa ni kumwaga mchele kwenye huku mwingi, alafu mwisho wa siku watu wanafaidika na zile story ambazo zinakuwa zikiendelea kupitia mitandao ya kijamii. Lakini pia imeonekana kwamba kuondoka kwa wasanii hao hapo, Diva the Boss ni moja kati ya mtu ambaye ameonekana kuwa posti sana kupitia akaunti yake ya mitandao ya kijamii, amini hapa anazungumzia Instagram. Sasa watu wakaanza kushout out kwamba inawezekana bwana, huu ni moja kati ya mtu ambaye ameweza kuwashawishi madogo kuweza kutoka na kumove on, na inasemekana kwamba madogo design kama anatengenezewa mazingira ya kutua katika lebo ambayo inasimamiwa na Harmonize, inafahamika kwa jina moja tu la Konde Gang. Sasa stories zimekuwa nyingi, alafu mwisho wa siku matusi, lakini pia zile disrespect zimeonekana kuwa kati ya Diva the Boss na Alikiba. Ni mafali, ni watu ambao walikuwepo wameshibana, lakini pia ni watu ambao walikuwepo wana ukaribu wa muda mrefu, but final for this time wamekuwa kama simba na chui kutokana na zile story mbili tatu ambazo zinaendelea kupitia mitandao ya kijamii. For this time Diva the Boss design kama ameweza kustopishwa kupitia kituo ambacho alikuwa akitangaza kutokana na maneno kuwa mengi, lakini pia disrespect kupitia mitandao ya kijamii kuweza kushine kwa kiasi kikubwa. E bana, hii hapa inaitwa Longa TV, mimi naitwa Jackson Victor Nyambede, baddest presenter in town. Kitu simple tu ni kuweza kusubscribe ili kuweza kuwa karibu na zile information, lakini pia matukio mbalimbali ambayo yatakuwa kirana up kupitia social network.
Ulioniacha nao bado sijapona, hata mapenzi ulioniacha nayo yamebaki jina. Hospitali za dunia nzima nimezunguka kote, nimepima, majibu hakuna.
Tagoma sina, presha sina, gonjwa sina, jina lako